Kufuatia hatua hiyo, mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela amewataka wafanyabiashara wote raia wa Tanzania wenye maduka upande wa Zambia kufuata sheria zilizowekwa na nchi hiyo.
Mfate masharti ya wenzetu, msiende huko kwa sababu wanazuia. Sawa? Ni kweli tulikuwa tunategemea wafanyabiashara kutoka huku waje huku tufanye biashara, lakini sasa hatuwezi kulazimisha hali kama hiyo. Kwa hiyo tuache, tuzingatie maelekezo ya wenzetu huko wanavyotaka, sisi tukae huku tufanye shughuli zetu. Sawa? Na nyinyi chapeni kazi.
EATV imezungumza na wafanyabiashara hao kutaka kufahamu wamepokeaje hatua hiyo.
Hapa mimi naona kuathirika kwangu kwa sababu sijapata taarifa. Nafika asubuhi napewa taarifa ya kufungiwa. Sijajua sasa huo mzigo kwenye ulinzi usalama itakuweje.
Tumelipokea kwa masikitiko, tumelipokea kwa masikitiko sana. Mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba tutaishije, kwa sababu mizigo yetu ipo upande huu. Hatuelewi kwamba tutaishije.
Wao kama wa Zambia na sisi kama wa Tanzania, kuna baadhi ya biashara ambazo tulikuwa tunashirikiana, kwa sababu wenyewe wameweka lockdown, basi sisi itabidi na sisi tujifunze kujitegemea. Pia serikali iandae mkakati wa kwamba hata nje ya huu mpaka sisi tuwe na uwezo wa kujitegemea binafsi inapotokea swala kama hili la lockdown.
Regina Bieda ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, amewataka wafanyabiashara kujifunza na kuacha tabia ya kwenda kujenga maduka upande wa Zambia, badala yake waende kwenye maeneo yaliyotengwa na nchi ya Tanzania.
Mtumba pale mtumba uliko ndo ataenda kuchukua. Sawa. Akitaka kiatu atafuata pale kiatu kilipo. Kwa hiyo kwa sababu soko liko pale na maeneo tumewaonyeshea, mnatakiwa mkafanyie biashara pale.
Kufunga mpaka pamoja na maduka yote ya upande wa Zambia eneo la Nakonde. Sasa wafanyabiashara hawa wamebaki hawana kwa kuelekea, huku kilio chao ni namna ya kuendesha maisha yao ya kila siku. Kutoka hapa mpakani mwa Tanzania na Zambia eneo la Tunduma mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.